Wananchi kwamba usajili ni bure. Ule mkataba ambaye wakala anaingia na mtoa huduma ule ni wa kwake, na wale wakala wanalipwa na watoa huduma. Kwa hiyo hawawezi, yani hawaruhusiwi kwenda kumlazimisha mwananchi atoe hela. Usajili ni bure kabisa. Na kitu kingine ni kwamba kama unanunua laini mpya basi unasajili, lakini kama basi unalipia kama unanunua laini mpya. Lakini kama laini ni yako ile ya zamani, wewe unachotaka tu ni kwamba kufanya usajili kwa kutumia alama za vidole, ni ile ni bure. Na mara nyingi nimeshaenda paka kule Nungwi, nimeenda Makunduchi, nimewaambia wananchi, jamani, tunaomba msitoe hela katika kusajili laini zenu kwa kutumia alama za vidole, labda tu iwe ni laini mpya. Kupitia vikao hivi wananchi wote kabisa wategemee kwamba watapata huduma ambayo ni bora, lakini pia na sisi mamlaka ya mawasiliano tutajikita sana kuhakikisha kwamba wananchi wanasikilizwa malalamiko yao kwa kufuata sheria, kwa kufuata kanuni na kufuata miongozo mbalimbali. Pia ofisi yetu ya mamlaka ya mawasiliano hapa Zanzibar iko wazi kuweza kuwasikiliza malalamiko yao.
Asante.